Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nimebahatika kutembelea katika ofisi ya mwalimu wetu Sheikh Iddy ambaye anatufundisha darasa mbalimbali katika YouTube channel yake, na nikaona si vibaya nikaenda kumtembelea kwa ajili ya kupata faida kutoka kwake. Sasa nimefika katika ofisi yake hapa ambayo ipo Zanzibar na tunafaidika mengi kutoka kwake. Sasa leo nikaona nije nimtembelee ili nipate kupata vitu mimi mtangazaji na we ambaye unanisikiliza. Tuangalie ni kitu gani ambacho tutakipata kikubwa kutoka kwa Shahidi. Kwa sababu mimi leo nimekuja hapa nina maswali yangu nataka nimuulize. Sasa katika swali ambalo nitaka nimuulize Shahidi, basi nafikiri na wewe utapata faida ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo nakuomba usiendelee kufanya mambo mengine isipokuwa endelea kusikiza darasa hizi kutoka kwa Shahidi. Subscribe katika channel yetu ya YouTube Sheikh Iddy Online TV ili upate madini makubwa kutoka kwa Sheikh Iddy wetu. Shahidi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako? Habari zote? Mimi nilipotoka alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetoka nyumbani niko vizuri na sasa hivi niko vizuri alhamdulillah kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi niko vizuri, namshukuru Allah. Nimeona nije nikutembelee leo Shahidi ili tupate faida kutoka kwako inshallah. Inshallah kama umekuja kwa ajili ya kupata faida na Waislamu wote kwa ajili ya kupata faida, basi mimi nakukaribisha sana katika ofisi yangu na utapata faida nzuri inshallah kwa kile ambacho Allah amenikadiria. Kwa mimi nitakwambia karibu sana, karibu sana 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 Discope nyumbani, na kila kitu kitakuwa vizuri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo karibu sana. Sawa Shahidi, nashukuru Mungu kwa kunikaribisha. Na mimi nina imani nitapata faida kubwa kutoka kwako, hata watangazaji, hata wasikilizaji wetu ambao wanatusikiza katika YouTube channel, nafikiri nao pia watapata faida. Shahidi, mimi nina swali moja nataka nikuulize kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ile swali, lakini kila mmoja anajibu anavyojua yeye. Sasa mimi nikaona bora swali hili nililete kwako ili watu wapate faida katika YouTube channel yetu. Sasa nikaona ni vizuri nilete swali hili kwako wewe ili watu wote ambao walikuwa wakiwa na wasiwasi na swala hili basi leo wapate majibu, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wameshaniuliza swala hili na nikaona nimtafute nani ambaye ataweza kutujibu vizuri sana. Nikaona kwamba si vibaya nikakufuata wewe, kwa Allah amekuchagua kwa utajibu maswali kwa kadri alivyokujalia Allah. Sasa kama umeniruhusu nikuulize maswali, basi mimi nitakuuliza swali moja tu leo ili watu wote wapate faida. Hivi Sheikh Iddy, hivi swala zima hili la mtu kusoma adhana hali ya kuwa hana udhu, yani mimi nimefika msikitini pengine nikasoma adhana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, nikasoma adhana Sheikh Iddy, lakini nasoma adhana hali ya kuwa sina udhu, sijatia udhu. Ona, nikimaliza kusoma adhana ndipo naenda kutia udhu. Sijui umeelewa vizuri Sheikh? Kwa mtu ambaye anasoma adhana lakini hana udhu, hajatia udhu, hajatawadha, je, kisheria ya dini ya Kiislamu jambo hili linaruhusika mtu kusoma adhana bila kutia udhu? Tafadhali Sheikh, naomba utujibu ili wapenzi watazamaji wote kule wanaotuangalia wapate faida kwamba je, inafaa mtu kusoma adhana hali ya kuwa hana udhu? Inafaa? Tafadhali mashukura Sheikh Iddy, tunasubiri jibu kutoka kwako inshallah. Kuhusiana na swala zima la mtu kusoma bila kutia udhu, yani kusoma adhana bila kutia udhu, inshallah tumuombe Allah tufanyie pesi inshallah. Kwa haya majibu ambayo nitakayotoa yawe ni majibu sahihi na yawe ni majibu ambayo yamepitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, muulizaji anauliza hapa kwamba je, kusoma adhana msikitini hali ya kuwa huna udhu, je, jambo hili limekaaje kisheria? Sasa mimi nitajibu swali kutokana na vitabu vinavyosema na kutokana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinavyosema kwamba mtu akisoma adhana hali ya kuwa hana udhu, kwamba je, inaruhusika kisheria kama alivyouliza muulizaji pale kijana wetu. Sa dini inasema na sheria inasema hivi, katika hadithi inasema qala Abu Amru ibn Abdul Barri, anasema qad rawaina an Abi Wail ibn Hajar qala, hadithi imepokewa Kwa Abi Wail Ibn Hajar anasema haqu ni haki, wa sunnata masnunata, na ni sunna iliyosuniwa kwamba alla yuadhinu illa wa huwa qaim. Jambo la kwanza, asiadhini muadhini isipokuwa asome adhana hali ya kuwa amesimama. Lakini pia wala yuadhinu illa ala tuhuri, na wala asisome adhana isipokuwa mtu awe yuko tohara. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia qala Abu Wail, Abu Wail akasema qauluhu, pale aliposema huyu Abu Wail, wa huwa min as-sahabati, huyu ni katika masahaba, anasema kwamba asiadhini mtu isipokuwa awe yuko tahara. Lakini pia waqad kharaja at-Tirmidhi, hadithi nyingine yo akaitoa al-Imam Tirmidhi an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la yuadhinu illa mutawaddia. Mtume anasema shekhe, la yuadhinu, asisome adhana mtu illa mutawaddi'u, isipokuwa mtu huyo anayesoma adhana awe kati ya udhu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la yuadhinu, asisome adhana mtu illa mutawaddi'u, isipokuwa awe kati ya udhu. Kwa hiyo swali lako ambalo umeniuliza kwamba mtu asisome adhana kwamba mtu akisoma adhana hali ya kuwa hana udhu, kwamba je, sheria inasemaje? Hadithi ya Mtume inasema la yuadhinu illa mutawaddia, asisome adhana mtu isipokuwa mtu ambaye ametia udhu. Kwa hiyo swali lako ulioniuliza hilo kwamba je, mtu anaruhusika kusoma adhana hali ya kuwa hana udhu, nafikiri jibu lake limeeleweka na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad hizo hapo zimeeleweka vizuri inshallah. Allah, wapenzi watazamaji, nafikiri tumepata faida kubwa kutoka kwa Sheikh Iddy. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie azidi kumweka ili watu tupate faida kama hizi inshallah khairi. Mimi shahidi sina la ziada na kushukuru sana kwa jibu lako ambalo umenipa, na Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Wapenzi watazamaji, bila shaka tumepata faida kubwa sana, na naomba watu wazifanyie kazi, kwa sababu faida kama hizi ndizo faida ambazo zinatakiwa. Tunatakiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndio kigezo chetu. Sisi hatuna kigezo chingine isipokuwa kigezo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo majibu ambayo akatupatia shahidi bila shaka ametoka katika vitabu, na sisi tunatakiwa tuzifate sheria zote za dini ya Kiislamu. Shahidi, shukrani sana, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele hapo mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.